Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatari.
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 Eh.
Unaambiwa hapo ndani kuna mtu kaitwa mbwa. Hivi ni ya ukweli ex wako mbwa ama ni maandishi tu?
Oh, shaambiwa huo hizo line tu.
Nimemwambia Sudi, nimemwambia Sudi ndio kang'ang'ania.
Ah. Ya ukweli vipi kuna lakini mnasemaga nyinyi ndio mnasemaga wanawake.
Wame
Yule mbwa sina asinipigie tena simu.
Eh.
Yaani mnasemaga wanaume wote mbwa.
Ah ah.
Wakishachafukwa sasa.
Ah ah.
Eh.
Si at least mngesema ex yoyote tu.
Na Amina mlimalizana naye fresh tu.
Yaani Sudi. Yaani nimesahau kabisa hivi vitu hivi.
Yaani habari za Amina umesahau kabisa.
Ah, okay.
That's nice. Mko vizuri lakini mna co-parents na nini?
Hivi
No, mimi na Amina tuko vizuri. Sisi ni wazazi. Umeelewa eh?
Na wale watoto wenu ni raia wa Tanzania au raia wa kule?
Vitu vingine personal kaka.
Okay.
Sudi. Unaoa lini tena? Nilisikia huyu mpya unampenda, unataka kumuoa. Harusi lini?
Na wa zamani kaitwa mbwa
Ile mistari hajamuita mbwa bwana.
kwenye hatari.
Ameandika tu. Afu hatari tusikiliza muda si mrefu tukirudi.
Ah, wewe unawajua wasanii.
Anaimba tu. Huyu mpya unamuoa lini?
Nimeshayasahau haya maswali. Nyie bado mnayo tu.
Tunayo.
Ah.
Kwani una mpenzi?
Kwani mpe ni nani?
Of course kuna watu wengine wanakaa bila wapenzi.
Kwa hiyo uko single.
Mpenzi ninaye, of course. Nina mpenzi.
Okay.
Na namkubali sana.
Unamuoa lini?
Ah, sasa wewe unataka kunilazimisha.
Ndio ule ule ninayemjua mimi au mwingine?
Wewe unamjua wewe.
Unamuoa lini?
Nyama tu.
Wambea wanasema kwamba Alikiba unakuwa unakosa uhalali wa kuyaimbia mapenzi kwa sababu hatumjui mpenzi wako, na wewe you are a big star, yani kila vitu kama hivyo vinatakiwa kuwa wazi.
Hamna sehemu ameandika hivyo. Yaani kuna vitu vingine watu tunalazimishana tu. Unajua nataka kujitafutia hasad.
Sema.
Hata dini yenyewe inasema usijitengenezee hasad bana. Wewe kama una hela zako ficha. Usituonyeshe. Umeelewa? Kwa sababu mtu atakapotengeneza neno watu kama 20 tayari ushajitafutia ugonjwa. Utaanza kuzitafuta sasa kwa sababu walikuona una hela.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
So vitu vingine si vya kujitengenezea hasad.
Anaficha.
Eh.
Hata ndoa itakuwa ya siri.
Da, mimi unajua bwana ni rahisi sana kumtrust mtu.
Eh.
So na kuwa siwezi kama unajua unapokuwa na mtrust mtu wewe una muda wa kufuatilia unafanya mambo gani huyu.
Yeah, true.
Unajua eh?
Uh,
Kwa hiyo yani sasa hivi kuna vitu nimejifunza.
mm.
Nimeingia katika location ya roho mbaya yani.
Ah?
Yani hutaki kuwa na huruma yani, unaelewa?
Why?
Vitu, ni kwa sababu unajua ukiwa too kind yani ukiwa humble sana watu wanakuchukulia poa.
Yeah.
Unanielewa?
Mm.
Ukiwa too nice yani you cannot be respected yani watu huyu jamaa yuko fresh bana.
Mm.
So you need to sometimes tunatakiwa tufanyiwe vitu ili tuweze kubadilika, kukua kwa sababu ya maumivu unayopata.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mbona umeumizwa sana?
No, hiyo iko iliandikwa toka enzi na enzi.
Mm.
Kwa sasa hivi ubosi, kumiliki, of course ulikuwa bosi zamani, lakini kumiliki media kumekufanya uwe bandidu kidogo.
Bandidu.
Ah.
Yani unashindwa kunyoosha tu kwa mwema mwema sana.
Yani no, yani they need to see everything yani.
Yeah.
Mnaelewa, sio nikikwambia hivyo.
True.
Yeah, you need to see everything. This is yes, this is no, yeah, that's it.
Unafikiri beef kwenye mziki wa Bongo Flava ama nchini Tanzania kwa wasanii zimeturudisha nyuma kiasi gani kwenda international? The fact kwamba huko mbele badala ya kusapotiana bado tuko miti Mkiba, miti mnani, ile unahisi kuna namna imechangia kuturudisha nyuma tusifike haraka kama ambavyo tulitakiwa?
No, no. Beef hazihusiani kabisa kwa sababu unapozungumzia hili swala la kusema kwamba there's beef, sio tu kwenye muziki, beef yapo mpaka serikalini.
Mm.
Na wao pia wamezuiana kwenda mbele hao. Sawa, umeelewa? Kwa hiyo beef zipo, yani sometimes kukosana na watu ndio binadamu. Huwezi kuwa tu uko sawa na
Ndio maana tumeamua kuwa mabandidu.
mimi sijawa bandidu, sema mimi nataka kila mtu aone kila kitu. Sasa hivi it's black and white.
Eh.
You see this is yes, this is no.
Yeah, for sure. Mm.
Umeelewa? And hata wewe mwenyewe unaelimika. Kwamba bwana nikifanya hivi naona kama huyu jamaa tu.
Eh.
Atanikazia.
Yeah.
Sio tu kunikazia, this is not right. You need to see it.
Yeah. Kabisa.
Yani wewe ukiona mimi nimekupita lakini nilikuwa naongea na simu sijakuona kweli, sijakuletea pose.
So kwa bado bana jamaa amezingua sana huyu.
Ah, nipita na tinga, unataka nikusujudie kaka. Sometimes watu wanapitia vitu vingi, tusipende kujaji watu.
Mm.
Yani ni vizuri kujua bwana unaendeleaje, hali yako vipi.
Yeah.
Mtu akisha kujibu pale, sasa pale ndo mnaweza mkaanzia bana. Lakini bwana sasa hivi siko sawa, yani so understand.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu maisha yanaweza kumfanya mtu asiplay katika normal nini ile, nini nasemaje, katika ile hali ya kawaida.
Yeah, for sure. Yeah. Yeah, normal conditions.
Yeah.
Kwa sababu nowadays ukisikia bwana huyu sio mtu wa kawaida kawaida huyu, ujue huyu ana vitu ambavyo kitu ningependa kusema leo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Sema.
Mimi I believe kwamba tumewa inspire sana Nigeria. Kwa sababu kwanza kabisa tone wanayoitumia na style ya muziki wanayoitumia ni wa Bongo Flava.
Ile Afrobeat wao wanaita.
Ni tofauti yetu, wale ni wanaongea tu kilugha chao, sisi Kiswahili.
Yeah.
Sisi ndio yani wale wanafanya Bongo Flava. Lakini ni kwa sababu wako wengi, they are all over.
Yeah.
Umeelewa? So ni rahisi kutangaza muziki wao, kuwafikia, lakini vile vile wana tabia ya kusapotiana.
Yeah.
Umeelewa? Alafu vile vile wanapenda yani wale walichotuacha sisi ni kwamba wameupdate kila kitu chao haraka sana. Sio, unaelewa?
Yeah.
Lakini yani style ya muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni hivyo hivyo.
Upigaji ule.
Yani kila kitu.
Acha.
Ilikuwa wana rap, mtu anaimba mwingine ana rap. Umeelewa?
Yeah.
Yani kama huku hivi vile vile yani.
Kama huko yani.
Yani vinavyokuambia vile vile.
Sure.
Wewe chunguza muziki ya nyuma ya Nigeria.
Now of course sometimes unamhoji mtu kama King Madi anakuambia nyimbo yake nakupenda we, Jay Melody anaikubali.
Yes. Wanazisikiliza sana ngoma zetu sisi.
Yeah.
So yeah.
Ila wao tu wamezibrand wanaziita Afrobeats.
Wameenda mbele yetu.
Yeah. Wamefanya uwekezaji pia mkubwa, ndio maana.
Yes. So yeah, kitu hicho ambacho tulikuwa feli vile vile ni katika upande wa maproducer. Sisi maproducer wetu walikuwa wameridhika na sound ambayo of course unajua kiukweli maproducer wa zamani walikuwa watengenezi hela. That's why hata walikuwa hawafikirii. Lakini wa sasa hivi wanatengeneza pesa. Mtu ana uwezo wa kununua sound na nini, mtu anaweza kununua vitu ambavyo vinaweza vika develop kazi yake, biashara yake, umeelewa? So sasa hivi sound wameibadilisha, ni wachache sana ambao wanaweza wakathamini kazi zao na kuji upgrade katika usasa. Umeelewa? Yeah, ndicho walichokifanya wao. Wale wali upgrade muziki ule, wakaufanya na sound international, wakawahi kuingia katika maduka yale ya platform zote kubwa duniani, wakaweza kutengeneza quality ambazo zinazohitajika.
Yeah.
That's why muziki wao umetangazika kiurahisi. Na vile vile huwezi kusikiliza muziki ambao una quality ndogo katika simu yako, katika gari yako.
Ni kweli. Yeah, sure.
So ni vizuri ukiingia Apple wanakupa zile quality ambazo wanazihitaji, ukiingia Spotify kuna quality ambazo wanazihitaji, ukisikiza muziki una enjoy. Sasa unaweza ukasikiza muziki ambao hauja qualify kabisa katika viwango vya ubora wa muziki.
Yeah.
Sisi tulikuwa hivyo before.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumepata producers ambao wenye kujielewa, wenye kujua kabisa thamani yao, wanaotaka muziki wao ufike mbali, kwa sababu sasa hivi of course kuna rights za producer katika muziki ambao tunaifanya,
Okay.
Yeah.
na wao hawataki kutengeneza kitu kichafu au ikapeleka sifa mbaya kwake.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Anahitaji kwanza apate credit zake kwamba I did this, yani kitu nimekifanya vizuri kinaenda na quality ya muziki.
Yeah. Yeah.
Msanii ashindwe yeye tu, lakini mimi nimeutengeneza muziki.
Yeah.
So unapokutana na msanii vile vile akafanya vizuri, ngoma ikawa hit nzuri kabisa, inauzika kirahisi, yeye mwenyewe
Yes.
Hivi
anapata hela.
Yeah.
ulivyohudhuria kwenye party ya R. Kelly mule ndani ulikutana na makopo ya mafuta na vitu vya kutatanisha au
Kaifa na R. Kelly hadi wimbo.
Mjinga kweli.
Hadi wimbo kaifa na R. Kelly.
kwenye party sasa?
Swali gani? Nilivyoingia nikakutana mafuta mafuta yafuata nini?
Ah, unaingia kwa R.
Vipi jamani?
Kelly. Si uliimbaga naye R. Kelly kwenye ile project ile.
Hey guys, I'm super straight my friend.
Eh.
Haya mambo ya mafuta yafuata nini?
Kwenye party, yani kwenye party ulivyoenda.
Haya mambo sio wanafanya wakina Didi, waulize wakutana na wakina Didi. Mimi mambo hayo sijui.
Didi hujawahi kukutana naye?
Ah, Didi hapana, yani kwa sasa sifikirii.
PDiddy.
Alafu sikutana na mtu tena sasa hivi. Yaani kwa taarifa hizo nikisafiri kwa maana hata picha sipigagi nao.
Kwa R. Kelly lakini ushawahi kufika.
Hata kimuona kwa mbali. Eh?
Kwa R. Kelly uliwahi kufika.
Kwa Wakenya of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeenda michezo yote ingempiga yeye. Sababu tuko wengi yani.
Hivi
So wewe Wakenya ana hizo mambo bwana.
Hakukuwa na vitu vya kutatanisha tatanisha ndani.
Hapana.
Ah, vitu vilikuwa sawa.